Haleluya, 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 haleluya. Popo, popote na Yesu. Popo, popote na Yesu. Popote na Yesu. Wepo sina furaha, popote na Yesu sitakalama. Sina furaha, popote na Yesu, popote na Yesu mimi salama. Popote, sitaogopa, popote na Yesu mimi salama.
Tutaimba huo wimbo ambao unaimbwa popote na Yesu.
Popote na Yesu,
Popote na
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mfalme Baba yetu, mchana wa leo hakika tuko mbele zako, hakika tukishukuru kwa lote ambalo umetutendea.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mfalme Baba yetu, mchana wa leo hakika tuko mbele zako tukiomba katika kila jambo ukaenende pamoja nasi.
Hakika wakati huu tunazidi kujikabidhi mikononi mwako, hakika tukishukuru kwa lote ambalo umetutendea. Hakika wakati huu tunazidi kujikabidhi mikononi mwako, na neema yako itembee pamoja nao kipindi hiki ambacho ni kigumu.
Familia naipeana mikononi mwako, ukaipe ufariji, tukiomba katika kila jambo ukaenende pamoja nasi.
Baba, ukatutie nguvu, ukatuongoze na kila tutalolitenda mahali hapa tukalitende kwa utukufu wa jina lako.
Familia naipeana mikononi mwako, ukaipe ufariji, na neema yako itembee pamoja nao kipindi hiki ambacho ni kigumu. Baba, ukatutie nguvu, ukatuongoze, na kila tutalolitenda mahali hapa tukalitende kwa utukufu wa jina lako.
Sote tembea pamoja nasi na kila mmoja ukambariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Sote tembea pamoja nasi na kila mmoja ukambariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Tunaomba tukae katika sehemu za tent zetu. Tunaomba tukae katika sehemu za tent zetu. Alafu Star Cadet, tunaomba ukuje kwenye parade. Star Cadet, Star Cadet, tunaomba ukuje kwenye parade. Star Cadet, Star Cadet, nafasi yenu. Star Cadet, nafasi yenu.
Kadeti Star wanafunika kitambaa cha kadeti, alafu watafanya parade.
Kadeti Star, wanafunika kitambaa cha kadeti, alafu watafanya parade.
Kwa sababu mama alikuwa mwalimu wa kadeti, alikuwa ni mtumishi, kwa hivyo tukimaliza kuweka hiyo kitambaa tutafanya parade na yale ambayo yanafanywa kadeti katika kadeti.
Kwa sababu mama alikuwa mwalimu wa kadeti, alikuwa ni mtumishi. Kwa hivyo tukimaliza kuweka hiyo kitambaa tutafanya parade na yale ambayo yanafanywa kadeti katika kadeti.
Kwa hivyo walimu mjipange, watoto wa Star muwe upande ule, laini moja na laini nyingine muwe upande mmoja.
Kwa hivyo walimu
Mjipange, watoto wa Star muwe upande ule, laini moja na laini nyingine muwe upande mmoja. Haya, kadeti tujipangeni, kadeti tujipange. Haya, kadeti tujipangeni kwa laini moja, upande huu mwingine laini moja.
wale wanastaa wakae upande ule wa nje kadeti tujipange.
Wale wanastaa wakae upande ule wa nje kwa laini moja, upande huu mwingine laini moja.
Wanakadeti jipangeni. Wanakadeti mko tayari?
Wanakadeti jipangeni. Nia ya kadeti. Wanakadeti mko tayari? Neno kubwa. Nia ya kadeti. Neno kubwa. Salamu.
Wimbo rasmi wa kadeti. Sisi makadeti, sisi makadeti. Wimbo rasmi wa kadeti. Sisi makadeti, sisi makadeti.
Makadeti wa Yesu tunamwamini tukamtazama. Makadeti wa Yesu ndilo mwanga wetu tukamtazama. Wakubali neno lake ndilo mwanga wetu kutangaza pendo lake duniani. Tuwakini tutashinda, kutangaza pendo Bwana daima. Tuwakini tutashinda, tutamsifu Bwana daima.
Tutaimba wimbo mmoja alafu tumalize hii paredi. Karibuni. Tutaimba wimbo mmoja alafu tumalize hii paredi. Karibuni.
Hii ni kazi yangu, hii ni kazi yangu, ninakutuma, ninakutuma kazi yangu, hii ni kazi yangu, ninakutuma, ninakutuma kazi yangu, hii
For them.
I'm a soldier in the army. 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 I'm a soldier in
Pongezeni sana. Tuwapongezeni tena wanapoondoka kwa jukwaa. Pongezeni sana. Asante, tuwaongeze makofi mengine. Asante, asante sana. Asante, tuwaongeze makofi mengine. Wanapoelekea na kuketi, nitaomba tusimame, tutakuwa na sana.
Asante, asante sana.
Nitaomba tusimame na wanapoelekea na kuketi, nitaomba tusimame, tutakuwa na kipindi cha praise and worship.
Tupate watu wa kutuongoza kwa praise and worship. Taomba kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Nitaomba tusimame na tupate watu wa kutuongoza kwa praise and worship, kwa nyimbo za praises pamoja na worship. Taomba kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu, watuongoze kwa nyimbo za praises pamoja na worship, na tupate watu wachukue hizi microphones watuongoze katika kipindi hicho
Na tupate watu wachukue hizi microphones katika kipindi hicho. Najua tutaketi sana, kwa hivyo naomba tusimame tumsifu Mungu, tumtukuze Mungu aliye hai. Najua tutaketi sana, kwa hivyo naomba tusimame tumsifu Mungu, tumtukuze Mungu aliye hai
ambaye ametupatia nafasi ya kuwa hapa siku ya leo, ambaye ametupatia nafasi ya kuwa hapa siku ya leo.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wako mahali hapa tunapoangaliana mambo? Amen. Bwana asifiwe. Mchana wa leo.
Haleluya.
Hebu tunyosha mkono wako kama mahali hapa tunaonana, tunapoangaliana mambo.
Wangapi wako mahali hapa? Yes, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hapa mchana wa leo, hebu tunyosha mkono wako kama uko huko mbali, tunaonana.
Mpatie mtu high five, mwambie karibu katika mkutano huu. Mwambie awacha kuhuzunika.
Yes, Bwana asifiwe. Mwambie harusi yetu ya mwisho na Bwana ameiandaa kwa kila mmoja.
Mpatie mtu high five, mwambie karibu katika mkutano huu. Mwambie awacha kuhuzunika.
Mwambie hii ndio harusi yetu ya mwisho na Bwana ameiandaa kwa kila mmoja.
Haleluya. Haya, tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Haya, tumpigie Bwana Yesu makofi
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante.
Za kuabudu nyingi, alafu tutamsifu Bwana kwa nyimbo nyingi.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante. Mtukuze Bwana, mwambie Bwana asante kwa kinywa chako. Inua tu mikono yako, mtukuze Bwana, mwambie Bwana asante kwa kinywa chako.
Hebu salimia mtu. Hebu salimia mtu. Karibu salimia mtu tena. Mwambie karibu tumsifu Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Hebu fanya namna hii. Haleluya. Fanya namna hii. Haleluya. Hebu fanya namna hii. Alafu mwambie jirani kama hautanipatia nafasi ya kucheza, mwambie kaa mbali na mimi.
Amen. Fanya namna hii.
Hebu fanya namna hii. Alafu mwambie jirani kama hautanipatia nafasi ya kucheza, mwambie kaa mbali na mimi.
Asikukoseshe kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Huyo anaweza kuwa ndiye mchawi wako. Bwana asifiwe.
Mwambie asikukoseshe kwenda mbinguni.
Asikukoseshe kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Huyo anaweza
Huyo anaweza kuwa ndiye mchawi wako. Bwana asifiwe.
Mwambie sitaki kufanywa nisiende mbinguni.
Haya, nyosha mkono mmoja namna hii.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kama kuna jirani
Asifiwe.
Asante, pigia Yesu makofi.
Tuendelee ama tusiendelee? Pigia Yesu makofi ya nguvu tena.
Hiyo ilikuwa warm up. Kuna ingine inakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee ama tusiendelee?
Haleluya. Hiyo ilikuwa warm up.
Nitaomba nafasi hii.
Kuna ingine inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Nafasi hii ni nipatie.
Haleluya. Kuna kikundi kimeomba wimbo cha Perani.
Nitaomba nafasi hii.
Kuna kikundi kimeomba kumsifu Mungu cha Perani.
Nafasi hii ni nipatie.
Nitaomba wachukue nafasi hii na waichukue kwa haraka sana.
Kuna kikundi kimeomba wimbo cha Perani.
Kuna kikundi kimeomba kumsifu Mungu cha Perani.
Nitaomba wachukue nafasi hii kumsifu Mungu na wachukue kwa haraka sana, kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache.
Nitaomba wachukue nafasi hii na waichukue kwa haraka sana, Bwana Yesu asifiwe.
Nitaomba wachukue nafasi hii kumsifu Mungu na wachukue kwa haraka sana, kwa sababu mambo ni mengi
Na nisipowana nitasimamisha. Halo, na muda ni mchache.
Bwana Yesu asifiwe. Na nisipowana nitasimamisha. Halo.
Naambiwa ni Sunday School ya Perani ya kitambo. Sunday School ya Perani ya kitambo. So na expect watu over 60 hapa. Naambiwa ni Sunday School ya Perani ya kitambo.
Na naona umekuja. Haleluya.
Sunday School ya Perani ya kitambo.
Hiyo Sunday school ya Perani ya kitambo.
So na expect watu over 60 hapa.
Na naona umekuja.
Haleluya.
Hiyo Sunday school ya Perani ya kitambo.
Asante. Kuna kwaya ya Kongowea English Service. Kwaya ya Kongowea English Service. Asante.
Wakimaliza kumsifu Mungu na wimbo hii Sunday school ya Perani ya kitambo, nitaomba pia mfungue ama mje kwa jukwaa msifu Mungu kwa wimbo.
Kuna kwaya ya Kongowea English Service. Kwaya ya Kongowea English Service. Wakimaliza kumsifu Mungu na wimbo hii Sunday School ya Perani ya kitambo, nitaomba pia mchukue ama mje kwa jukwaa msifu Mungu kwa wimbo.
Na hiyo Sunday school ya kitambo, na hiyo Sunday school ya kitambo, kwaya ya Kongowea English Service mujipange ili hii Sunday school ya kitambo itakapokuwa inaondoka English Service mujipange ili hii Sunday school ya kitambo itakapokuwa inaondoka jukwaani pia mje msifu Mungu kwa wimbo.
Kwaya ya Kongowea jukwaani pia mje msifu Mungu kwa wimbo. Hawa wanaimba na note. Wanaimba na note hawa. Hawa waimbi kiolela olela wanaimba na note.
Kwa hivyo naomba utege sikio, kuna maneno matamu yanakuja pale.
Wanaimba na note hawa. Hawa waimbi kiolela olela wanaimba na note. Kwa hivyo naomba utege sikio, kuna maneno matamu yanakuja pale.
Haleluya. Haleluya.
Asante, asante, tuwapongezeni tena. Asante kwa nyimbo nzuri. Asante kama kuna mwenye anataka kujiunga na kwaya, tumeona kwaya master.
Asante, asante, tuwapongezeni tena.
Asante kwa nyimbo nzuri.
Nafikiri recruitment bado inaendelea hiyo Sunday school.
Asante kama kuna mwenye anataka kujiunga na kwaya, tumeona kwaya master.
Kwa hivyo nafikiri recruitment bado inaendelea hiyo Sunday school.
Si ni nyimbo nzuri jameni. Hebu tuwapongezeni tena.
Kwa hivyo si ni nyimbo nzuri jameni.
Karibuni, karibuni wana Kongowea. Karibuni. Hebu tuwapongezeni tena. Karibuni, karibuni wana Kongowea. Karibuni.
Ije yendo. Ije yendo.
Mwĩai nataĩwe. Mwĩai nataĩwe ĩngĩ. Wathi ũũ tũthi kwina nĩ ũthuthyo.
Mwĩai nataĩwe. Mwĩai nataĩwe ĩngĩ.
Kwitu ithyonthe kwina ni uthuthyo.
Wathi yonthe ila endwa maitu makwatwa ni mauito tutonye kumavoyea.
Kwitu ithyonthe.
The King of glory is here. God is here. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. So Mungu yupo mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu.
Jiunga nayo, tuna varieties leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nyingine ya kujiunga nayo. Naomba hiyo ni nyingine ya kujiunga nayo, tuna varieties leo.
Ambao wamesimama, kama umesimama kuna viti ziko upande huu, kuna viti hapa kwa hizi tent.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale watu ambao wamesimama, kama umesimama kuna viti ziko upande huu, kuna nafasi, na kwa hizi zingine kuna nafasi.
Tafuta mahali ambapo kuna kiti keti. Upande kuna viti hapa kwa hizi tent, Tafuta mahali ambapo kuna kiti keti.
Wale ambao wameketi wamesimama kule mbali, na kwa hizi zingine kuna nafasi.
Kwa hii tent kuna nafasi, kuna nafasi za kuketi.
Wale ambao wameketi wamesimama kule mbali,
Hizi tenti za mwangaza kuna nafasi za kuketi
za watu kama 40 hivi. Kwa hivyo naomba tuchukue hizi nafasi za watu kama 40 hivi.
Hizi tenti za mwangaza kuna nafasi usisimame uchoke
Kwa hivyo naomba tuchukue hizi nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Usisimame uchoke.
Nafasi hii tutaenda kusikia historia ya marehemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na tutamwalika Grace Chalo. Nafasi hii tutaenda kusikia historia ya marehemu Na tutamwalika Grace Chalo na Brian Musau.
Na Brian Musau. Grace Chalo na Brian Musau. Watasongea hapa mbele kwa ajili ya kusoma historia ama eulogy ya marehemu.
Grace Chalo na Brian Musau Watasongea hapa mbele kwa ajili ya kusoma historia. Nafasi ya Grace Chalo na Brian Musau
Ama eulogy ya marehemu kwa ajili ya kutusomea historia ya marehemu
Nafasi ni ya Grace Chalo na Brian Musau.
Natangaza tena kuna nafasi nyingi huku.
Kwa ajili ya kutusomea historia Usisimame uchoke ama uchoke.
Ya marehemu.
Natangaza tena kuna nafasi nyingi huku usisimame
Haya mahema pamoja na hizi viti zimeletwa hapa kwa ajili yetu.
na jua.
Kwa hivyo wale ambao hamna mahali pa kuketi, naomba msongee huko.
Haya mahema pamoja na hizi viti zimeletwa hapa kwa ajili yetu.
Asante kwa kutii.
Kwa hivyo wale ambao asante mnapokuja, Mungu awabariki.
hamna mahali pa kuketi, naomba msongee huko. Asante.
Bado kuna nafasi, bado kuna nafasi za kuketi.
Asante kwa kutii. Asante mnapokuja. Mungu awabariki.
Bado kuna nafasi,
Bado kuna nafasi za kuketi.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Grace Chalo. Praise God.
Na mimi ni Brian Musau.
Praise God once more.
Na tutasoma historia ya marehemu
Kwa majina naitwa Grace Chalo ambaye ni Awashosh.
Na mimi ni Brian Musau.
Na tutasoma historia ya marehemu ambaye ni Awashosh.
Nasema tutaenda kusoma historia ya marehemu ambaye ni Shosh, Nasema tutaenda kusoma historia ya marehemu.
Nyanya yetu. Nitaanza kuzaliwa ambaye ni Shosh, nyanya yetu.
Marehemu Grace Musyawa Mwanza alizaliwa mwaka 1948 katika kijiji cha Marehemu Grace Musyawa Mwanza alizaliwa mwaka 1948 katika kijiji cha Makueni County.
Nitaanza kuzaliwa Kasielia, Kiambua Sublocation, Kiteta Location, Mbooni Division, Kasielia, Kiambua Sublocation, Kiteta Location, Mbooni Division, Makueni County.
Alikuwa mtoto wa Mwanza Munge na Alice Wavinya Ngume. Masomo.
Alikuwa mtoto wa Mwanza Munge na Alice Wavinya Ngume.
Marehemu alisomea shule ya msingi ya Tawa kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita.
Masomo. Marehemu alisomea shule ya msingi ya Tawa ya karo, akakaa nyumbani miaka miwili akifundisha Kasielia ECDE.
Hapo akaacha masomo yake kwa sababu ya darasa la kwanza hadi darasa la sita. Hapo akaacha masomo yake kwa sababu ya karo.
Kazi.
Akakaa nyumbani miaka miwili akifundisha
Marehemu alikuwa mkulima.
Ndoa.
Kasielia ECDE.
Marehemu aliolewa na mzee Musau Wambua mwaka wa 1967 kwa ndoa ya kitamaduni.
Kazi. Marehemu alikuwa mkulima.
Marehemu aliolewa na mzee Musau Wambua mwaka wa 1967 kwa ndoa ya kitamaduni.
Watoto nane. Wa kwanza akiwa Jeremia Mutuku ambaye ni marehemu.
Walibarikiwa na watoto 8 ambaye ni marehemu Jeremia Mutuku ambaye ni Nzembi, Ezekiel Nzioka, Daniel Wambua, Zakaria Munyao, Mwanda Musau, Ezekiel Nzioka, Daniel Wambua, Zakaria Munyao, Mwanda Musau na Gladys Ndungi.
Na Mutuotui Musau wa kwanza akiwa Jeremia Mutuku ambaye ni marehemu, na Mutuotui Musau ambaye ni marehemu, alafu na Dorcas Nzembi, na Gladys Ndungi. Ugonjwa. Marehemu alikuwa na ugonjwa wa presha kutoka 2020. Alikuwa na ugonjwa Marehemu alikuwa na ugonjwa wa presha kutoka 2020.
Ugonjwa. Kliniki yake ya hali yake na hali yake iliimarika.
Alikuwa anahudhuria kliniki yake ya hali yake
Mwaka wa 2024 Disemba alianza kushindwa kutembea na miguu kufura.
na hali yake iliimarika. Mwaka wa 2024 Disemba alianza kushindwa kutembea na miguu kufura.
Alipelekwa Lungalunga Sub-County Hospital na kupata matibabu na vipimo. Baadaye alipelekwa Msambweni Hospital.
Alipelekwa Lungalunga Sub County Hospital na kupata matibabu na vipimo.
Said Fatma na kulazwa kwa wiki moja na baadaye akarejeshwa Msambweni.
Baadaye alipelekwa Msambweni Hospital. Said 13 mwezi wa 4 2025 ambayo ni Jumapili, na baadaye akarejeshwa Msambweni.
Said Fatma na kulazwa kwa wiki moja marehemu alizidiwa na akaaga dunia.
Tarehe 13 mwezi wa 4 2025 ambayo ni Jumapili, marehemu alizidiwa na akaaga dunia.
Mom, we loved you, but the Lord called you home to eternal rest. You have fought the good fight.
Mom, we loved you, but the Lord called you home to eternal rest.
You have finished the race. You have kept the faith. You have fought the good fight.
Rest in peace you have finished the race.
As we await for the resurrection of the saints.
You have kept the faith.
Mbarikiwe. Rest in peace as we await for the resurrection of the saints.
Amen.
Mbarikiwe.
Asante, tuwapongezeni tena. Asante. Asante, tuwapongeze. Ningependa kuchukua nafasi nimwalike mchungaji wa AIC Perani. Ningependa kuchukua nafasi nimwalike mchungaji wa AIC Perani
Mchungaji wa AIC Perani, Reverend Daniel Mutonye, ili Reverend Daniel Mutonye ili aweze kutuendeleza kuanzia pale. Ni mchungaji apate makofi mpaka afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji apate makofi mpaka afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni kipindi cha kuenda kusikia Mungu anasema nini.
Uhuru wa Yesu.
Hivyo andaa roho yako, mpe Mungu nafasi anene ambalo anahitaji, mpe Mungu nafasi anene ambalo anahitaji,
Ni kipindi cha kuenda kusikia Mungu anasema nini, hivyo andaa roho yako nikasikie ukasikie. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikie ukasikie.
Karibu mnenaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mnenaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 2. Fundi wa mitambo tafadhali. 1 2. Fundi wa mitambo tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu nipungie mkono tu kama unaniona mahali ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina ni mchungaji Katiku.
Hebu nipungie mkono tu kama unaniona mahali ulipo.
Kwa muda huu nachunga kanisa la Mungu pale AIC Mwamzeku, pale Mwamzeku.
Kwa majina ni mchungaji Katiku. Kwa muda huu nachunga kanisa la Mungu pale AIC. Kwanza kabisa, kabla ya mambo mengine yote, ningetaka kutoa pole zangu kwa ajili ya hiyo familia.
Amen. Kwanza kabisa, kabla ya mambo mengine yote, ningetaka kutoa pole zangu kwa ajili ya hiyo familia za kipekee zikawatamalaki.
Mungu awaneemeshe neema yake. Mungu awaneemeshe neema yake. Basi zikawatamalatsie.
Basi asante kwa sababu ya nafasi hii.
Amen.
Si kwamba mimi ni mashuhuri sana vile, maana kulikuwa na wachungaji wengi tu ambao wangeweza kupata kibali hiki cha kuhubiri mahali hapa, lakini wacha niseme ni mpango wa Mungu maana kuna jambo anataka niweze kuleta kwa huu umati uko mahali hapa.
Basi asante kwa sababu ya nafasi hii, si kwamba mimi ni mashuhuri sana vile, maana kulikuwa na wachungaji wengi tu ambao wangeweza kupata kibali hiki cha kuhubiri mahali hapa, lakini wacha niseme ni mpango wa Mungu, maana kuna jambo anataka niweze kuleta kwa huu umati uko mahali hapa.
Basi ningependa tu nichukue muda wangu mfupi nitambue uwepo wa wachungaji wote walioingia mahali hapa, wasonge tu hapa mbele, wasalimie na aseme wapi anahudumu.
Basi ningependa tu nichukue muda wangu mfupi nitambue uwepo wa wachungaji wote walioingia mahali hapa, wasonge tu hapa mbele, wasalimie na aseme wapi anahudumu.
Tafadhali mchungaji simama, huenda ikawa hiyo nafasi utaipata tena, na maadamu nimepewa,
Tafadhali mchungaji simama. Huenda ikawa hiyo nafasi utaipata tena, na maadamu nimepewa
nafuu sasa nitumie madhabahu kama yangu, nafuu sasa nitumie madhabahu kama yangu.
Amen. So songa songa, si tusaidiwe na chombo chengine kipaza sauti hapo.
Amen. So
Songa songa, si tusaidiwe na chombo chengine kipaza sauti hapo. Oh yeah. Oh yeah.
wachungaji wa kanisa sio wachungaji wa mbuzi. Wachungaji wa kanisa sio wachungaji wa mbuzi.
Tafadhali wacha niwe wazi. Tafadhali wacha niwe wazi.
Naongea na wahubiri makanisani, naongea na wahubiri makanisani.
Kuna mahali pengine tuliita wachungaji, hata wambuzi wakatokea.
Kuna mahali pengine tuliita wachungaji, hawa ni wachunga kundi la Mungu, hawa ni wachunga kundi la Mungu, ili tusije tukapata wachunga mbuzi hapa, ili tusije tukapata wachunga mbuzi hapa.
Hata wambuzi wakatokea. Na ndio sababu nimependa niwe wazi, na ndio sababu nimependa niwe wazi. Amen. So hapa utaratibu ni mfupi tu.
Amen. So hapa utaratibu ni sema jina yako mchungaji na mahali unahudumu, na Mungu wa mbingu ataweza kukubariki.
So hapa utaratibu ni mfupi tu. Ukipata kile kipaza sauti, sema jina yako mchungaji na mahali unahudumu, na Mungu wa mbingu ataweza kukubariki.
Tusihubiri Asante. Tuanzie wapi?
Tusihubiri.
Chombo kiko wapi? Asante.
Oh, tuanze tayari hapo.
Tuanzie wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Chombo kiko wapi? Oh, tuanze tayari hapo.
Amen.
Kwa majina ni Nathan Njoka Nzau, nachunga la kanisa la AIC Lungalunga.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana nachunga la kanisa la AIC Lungalunga.
Amen.
Bwana abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka Shanzu DCC Mombasa. Natoka Shanzu DCC Mombasa.
Asante.
Na hudumu AIC Kiembeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Esther Songo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Esther Songo.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninahudumu katika kanisa la AIC Shanzu, Shanzu kanisa la AIC
Nimeokoka kanisa la Bwana. Ninahudumu katika kanisa la
Amen.
Shanzu, Shanzu DCC.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Tanipa tu dakika moja. Bwana asifiwe tena.
Amen. Amina.
Tanipa tu dakika moja. Ningependa kwanza kutoa pole. Ningependa kwanza kutoa pole kwa Reverend Chalo na Dorcas na watoto Reverend Chalo na Dorcas na watoto wetu pamoja kule.
Wachungaji wa AIC Kongowea, wachungaji wa AIC Kongowea,
Bwana asifiwe.
Tuko pamoja kule.
Kwa hivyo pole, wacha Mungu awapatie nguvu.
Bwana asifiwe.
Pia na kanisa la wacha Mungu awapatie nguvu.
Kwa hivyo pole, AIC Perani, najua nilijua Perani zamani
Pia na kanisa la AIC Perani kama pastor. Najua nilijua Perani zamani kama pastor
King'oli
wa King'oli. Asante. Naitwa Reverend Songo AIC Shanzu. Naitwa Reverend Songo AIC Shanzu.
Asante mchungaji.
Bwana asifiwe.
Asante mchungaji.
Asifiwe tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa Reverend Mutie, kanisa
Amen.
Asifiwe tena.
ni ABC.
Amina.
Naitwa Reverend Mutie, kanisa ni ABC. Kaliembe Mbooni.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa jina anaitwa Reverend David Utange upande wa Shanzu DCC. Utange upande wa Shanzu DCC.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji. Jina naitwa AIC Jacob Gereza, mchungaji.
Asante.
AIC
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni kanisa ni AIC Muungano Mirani DCC. Kanisa ni AIC Muungano Mirani DCC.
Asante.
Bwana asifiwe.
Asante.
Naitwa Pastor Christian. Bwana asifiwe.
Amina.
Fanya na AIC Pastor Christian Mlinge.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Mariakani AIC Mova, Mariakani AIC, Mariakani DCC Pwani Region.
Asante. Asante.
Praise God.
Amen.
Naitwa James Maundu.
Praise God.
AIC Kenya. Naitwa James Maundu.
District.
AIC Kenya.
Kanisa inaitwa AIC
District. Nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu hapa kwa ajili ya Wale waliojitambulisha Asante.
Kanisa inaitwa ambao Asante. Kwa familia hii.
Wale waliojitambulisha
Asante. Tu kurudi kwa viti ili tufungue.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka Kathiani kama Machakos. Labda kutoka Kathiani kama Machakos.
Barikiweni.
Labda
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiweni.
Asante.
Kwa majina Bwana Yesu asifiwe. Saulo Mumba Mongo. Kwa majina kule Kasemeni. Saulo Mumba Mongo. Kule Kasemeni.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa majina Bwana asifiwe. Manuel Mutiso Ndungu. Kwa majina mchungaji wa AIC Manuel Mutiso Ndungu Shanzu, mchungaji wa AIC Mbamburi Shanzu DCC.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Jina langu ni mchungaji Bwana Yesu asifiwe. Na hudumu kanisa la AIC Maweni.
Jina langu ni mchungaji Amos
Na hudumu kanisa la AIC Maweni Kongowea Chalo pamoja na Kondeni wa Reverend Chalo pamoja na
wa mke wake Dorcas. Asante. Mke wako Dorcas.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Jina ni mchungaji Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka jina ni mchungaji Paul Buya Kongowea DCC Mtopanga. Poleni kwa chairman wetu DCC. Familia. Poleni kwa atakayewapa faraja na familia sana. Mungu ndiye atakayewapa faraja.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Majina naitwa Phoebe Chirima. Haleluya. Kutoka Kwale. Majina naitwa Phoebe Chirima. Mungu awabariki. Kutoka Kwale. Kanisa ni Bea.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awabariki.
Amina.
Mchungaji Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mshomoroni, mchungaji Kongowea DCC natoka Mshomoroni, Reverend Chalo anatoka DCC. Poleni sana kwa Reverend Chalo anatoka.
Asante. Urafiki una gharama.
Amen.
Urafiki una gharama.
Jambo.
Amen.
Na hudumu kanisa Msango AIC Bombolulu, na hudumu kanisa la AIC Kongowea, DCC ya Kongowea na mwenyekiti yetu Dorcas, na Mungu awape faraja na familia yote kwa jumla. Asante. Niko na mke wangu ameketi pale, ako na mtoto, nimemwakilisha hapa.
Asante.
Jina langu naitwa Pastor Jones Muteti, nimetokelezea pande za Kitungure kwa familia. Faraja za Mungu ziwe nanyi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina ni Pastor Sam Kimeu Mutuko, nachunga kanisa la AIC Mideni DCC ya Lungalunga. Poleni waliopewa, poleni wenye kuombeleza. Karibuni.
Joseph, Reverend Joseph Mwindi, retired minister, AIC Kidomai. Familia pole, maana ilikuwa washiriki wangu, poleni sana, na Mungu ametenda na Mungu atawahifadhi mpaka siku ile ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pole sana kwa familia. Majina ni Joseph Mulatia, Msambweni Police Chapel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Lilian Mulatia, Msambweni Police Chapel.
Asante. Bwana asifiwe.
Amina.
Reverend Masha Lungalunga DCC, Mwalewa AIC.
Asante mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu Mchungaji Joseph Kevin Ngumbi, AIC Bomani, Shimba Hills DCC.
ni wa milele na milele. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Dorothy Mbevi, mchungaji AIC Airport. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pastor Josephine Kyalo, AIC Mwanamamba, Perani DCC.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, salamu Yesu asifiwe.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina ni Joseph Kisilu, mwanafunzi wa chuo cha Biblia, mwanafunzi wa chuo cha Biblia Shimbals Miwani.
Warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Dunga, Itaya Pastor, kanisa Mwanamamba.
Thank you. Asante. Nimewaambia wahubiri uchemka ile ambayo imekula. Amen. Nyingi anaendelea na kutukumbusha. Ameconnect nyingi, anaendelea na kutukumbusha. Ameconnect ujumbe nilio nao pale. Amen. Na huo ni mpango wa Mungu kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kusahau wakati wote. Na ndio sababu ili kundi umeliona hapa, Mungu aliliita mmoja baada ya mwingine ili aweze kushikilia doria, kukumbusha mwanadamu yale mausia ambayo anastahili kuandamana nayo katika maisha yake, siku hata moja asija akafikia kujuta. Amen. Na mimi nataka niingie tu katika maandiko kwa haraka. Nilipopata ujumbe ama kibali hiki cha kuambiwa nitahubiri mahali hapa, niliuliza Mungu, je, nifanye nini ama nihubiri nini? Alinipa tu usia ambao nitauleta. Usia nitakaoleta hapa haubagui dini yoyote ile, bali Mungu ameniambia ongea na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe iwe ni Muhindu, wewe iwe ni Muislamu, wewe uwe ni Mkristo, lakini neno la siku ya leo litanena na mwanadamu, aliongei ama alizungumzi na dini. Amen. Fungua nami walio na Biblia katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri mlango wa 12. Mhubiri mlango wa 12. Kuna mistari pale napenda nisome. 12 pale mlangoni. Neno la Mungu lasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla ya jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwa mawingu baada ya mvua. Baba, katika jina la Yesu ninalishukuru jina lako na kulibariki mchana wa leo ni kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Baba kwa sababu ya nafasi hii ulioniajalia. Naomba Baba ushike ulimi wangu, yaliyo ya faida kwa ajili ya kusanyiko lote hili ruhusu yapite kinywani mwangu, yasiyo ya faida Baba wa mbinguni yazuilie yasitoke. Neema yako ikatutoshe ikatuhifadhi. Mwovu shetani na kuamrisha kwa mamlaka ya Yesu, toka katikati ya mkutano huu, na neema yako Yesu ikatawale sasa hadi ukamilifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Calling yetu. Hata hivyo tunawakaribisha Wanalunga mjiunge na hiki chama. Sisi hatuna ubaguzi. Wapo ndugu zetu wako Mombasa, wengine wako bara, na kwa niaba ya mwandishi wetu mkuu Daktari Vinda tunataka kusema mnaona kuna mema ya hapa, vyombo ambavyo mnaona tunatumia hapa ni vya hiki chama cha New Diaspora. Kwa hivyo tunawakaribisha kwa moyo mmoja. Ukitaka kuelewa unaweza kujiunga namna gani, unaweza kumuona pia Aidha ukaniona ama daktari ama chairman baada ya maombolezo na ukajiunga. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana diaspora. Diaspora. Kuna family friends, kuna mzee ambaye amekuwa wa hii familia.
Wana diaspora, tukutane kule sehemu ya kaburini saa hii tafadhali.
Diaspora members wote wa diaspora wakutanie kule sehemu ya kaburini.
Mzee Ndunga
Pastor Ndunga, Pastor Ndunga,
hapo maliza, nitaomba waliosimama wananchi wa serikali ta wanachifu alikuwa watasimama.
Pastor Ndunga, umetambuliwa na familia.
Village admin.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Majina vile navyosikia. Nasimama hapa kwa ajili ya mama ambao hatuko naye hapa, ameondoka. Huyu mama katika DCC ya Lungalunga ni mwanzilishi kanisa la Bwana apewe sifa.
Village admin. Amen.
Nikiwa pamoja na majina vile navyosikia kwa bado sina chuo. Nasimama hapa, nilikuwa na yeye kwa ajili ya mama ambao mama mwingine ambao hatuko hapa, ameondoka, anaitwa bibi ya Muturi Ketu, yule ambao yuko. Huyu mama katika
Village admin.
ni mwanzilishi na mama ana kanisa la Bwana apewe sifa. Kanisa nikiwa pamoja na mimi nasimama kwa sababu bado sina chuo.
Amen.
Mama nilipokaa naye nilikuwa na yeye kwa ajili hata nikaenda kanisa ambao alikuwa hapa, ameondoka. Alisema kama Paulo alivyosema, bibi ya Muturi Ketu yule katika watu huyu mama katika
Village admin.
ni mwanzilishi na mama ana kanisa la Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiwa pamoja na mimi nasimama kwa sababu mama nilipokaa naye hata na yeye kwa ajili hata nikaenda kanisa ambao alikuwa hapa, ameondoka. Alisema kama Paulo alivyosema, bibi ya Muturi Ketu katika watu huyu mama katika
Village admin.
ni mwanzilishi na mama ana kanisa la Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiwa pamoja na mimi nasimama kwa sababu mama nilipokaa naye hata na yeye kwa ajili hata nikaenda kanisa ambao alikuwa hapa, ameondoka. Alisema kama Paulo alivyosema, bibi ya Muturi Ketu katika watu huyu mama katika
Village admin.
ni mwanzilishi na mama ana kanisa la Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiwa pamoja na mimi nasimama kwa sababu mama nilipokaa naye hata na yeye kwa ajili hata nikaenda kanisa ambao alikuwa hapa, ameondoka. Alisema kama Paulo alivyosema, bibi ya Muturi Ketu katika watu huyu mama katika
Village admin.
ni mwanzilishi na mama ana kanisa la Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiwa pamoja na mimi nasimama kwa sababu mama nilipokaa naye hata na yeye kwa ajili hata nikaenda kanisa ambao alikuwa hapa, ameondoka. Alisema kama Paulo alivyosema, bibi ya Muturi Ketu katika watu huyu mama katika
Village admin.
ni mwanzilishi na mama ana kanisa la Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiwa pamoja na mimi nasimama kwa sababu mama nilipokaa naye hata na yeye kwa ajili hata nikaenda kanisa ambao alikuwa hapa, ameondoka. Alisema kama Paulo alivyosema, bibi ya Muturi Ketu katika watu mama alisema kama Paulo alivyosema,
Wote mliotoka sehemu
katika watu mama alisema kama Paulo alivyosema,
wote mliotoka
Asante kwa heshima ndio amefika. Naomba tu ajitambulishe, anawakilisha kijiji gani, tuendelee kwa hiyo hali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mdoe Zuma, nawakilisha kijiji cha Perani.
Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Damaris Munini, naongoza kijiji cha Majengo Mapya Lungalunga Sokoni.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Tizinyika Mwero, kijiji ni Boyani Village, ambapo Boyani yenyewe ndio hii. Mimi ni vice chairman.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni James Mtunga Msau, nawakilisha kijiji ya Mgandini. Barikiwe.
Asifiwe Mwokozi. Kwa majina naitwa Mutisia Mbaluka, mimi ni mtawala katika kijiji cha Mwanamamba A. Na kila wakati tunapokaa ni lazima tuzungumze, kwa sababu sisi ni wanadamu na hapa chini ya jua kuna mambo mengi. Tunahitaji kuwa na usalama, na usalama ni juu yangu na juu yako. Kule manyumbani mwetu tuna kuku na tuna mbuzi, lakini kuna wachache wanaotusumbua. Ni mimi na wewe tushikane mkono ili tukaweza kukomesha wizi unaoendelea kule mashinani. Saa hii vitoto vya ng'ombe na mbuzi vinabebwa na pikipiki na kila mmoja ana yake. Wacha nikwambie la kwamba wakati umefika na wakati wako umeisha. Achana na hiyo tabia, kwa sababu tutakabiliana na wewe. Asanteni.
Asante Village Elders. Kufikia hapo, kwa heshima naomba nimuite Area Sub Chief Sega Sub Location aweze kuendeleza itifaki, lakini kabla anapokuja, jamani, Mungu atupe nguvu kipindi hiki na tusimame na ndugu zetu wa Msau, na Mungu awabariki tena na tena. Karibu sana Chief.
Asante, asante Bwana Admin. Kwa familia, kwa niaba ya ofisi ya chief naenda kutoa pole zangu kwa familia na majirani na wale wageni wengine ambao wamefika. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Mengi yameongewa, lakini nataka kusisitiza mambo mawili kwa wazazi. Kwa wale vijana ambao hawajachukua vitambulisho, serikali ilitoa ile ada ya kulipa. Tujulishe wa vijana ya kwamba kwa wale ambao wanataka kuchukua vitambulisho kwa mara ya kwanza, ile ada ya 300 ilitolewa. Kwa hivyo wakuja kwa ofisi na stakabadhi waweze kusajiliwa ili wapate uraia. Ya pili, kuna wale ambao walipitisha umri wa kuchukua kitambulisho. Yuko mtu ako hapa ako miaka 38 hajawahi kuchukua kitambulisho. Bado kuna nafasi, kuja kwa ofisi chief ama assistant chief akutambue uweze kusajiliwa upate uraia, kwa sababu siku ile unataka kuuza shamba yako, hapo ndio utajua umuhimu wa kitambulisho. Ama wakati utakuwa umelala na urithi unataka kufanyia kwa ile shamba yako, ndio utajua umuhimu wa kitambulisho. Kwa hivyo nafasi ipo, watu waje wajisajili. Ya pili, kwa wazazi, saa hii shule zimefungwa, tuko na watoto ambao hawajapata birth certificate. Wewe kama mzazi ambao uko hapa, shule wakati zimefungwa, chukua nafasi hii ili ukaweze kusajilia mtoto wako birth certificate, kwa sababu mnapatia walimu kazi kubwa sana huko shuleni, especially the head teachers. Watoto wataka kusajiliwa ili serikali ijue shule iko na watoto wangapi na watoto wengine hawana birth certificate.
Shule zikifunguliwa, watoto wanatumwa nyumbani ili wakalete birth certificate. Saa hii shule zimefungwa. Tunawaomba wazazi mchukue jukumu hilo, mkaweze kusajili watoto wapate birth certificate. Shule zikifunguliwa, masomo yaendelee.
Kanisa la Gandini, na baada ya hapo tutaenda kwa mchungaji Mtonye atapatia ushuhuda wa kanisa. AIC Gandini, samahani, AIC Kitungure kwa mchungaji Haron nyumbani kwao AIC Kitungure. Alafu mchungaji Reverend Mtonye ukuwe tayari kuendelea. AIC Kitungure, hili ndio kanisa la nyumbani la mchungaji Haron.
Mimi nalinda hapa. Sitaki mtu achafuke.
Hiyo ni AIC Kitungure. Mtaniruhusu pokee picha. Asanteni, Bwana wabariki. Karibuni tena Perani. Asanteni. Mama alikuwa mshiriki na kiongozi katika kanisa la AIC Perani. Na nafasi hii nitawapatia mchungaji ambaye ni wa kanisa lile na hudumu pale saa hii.
Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu. Mama Grace alikuwa mshiriki wa AIC Perani kwa miaka 3 ambao nilijiunga ama nilitumwa kwa huduma pale. Katika washiriki ambao ninaweza kutoa ushuhuda mimi mchungaji nikiwa sina uoga, Mama Grace Musau ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma zote alikuwa mwaminifu, ametenda kwa uaminifu. Kwa mawasia nilipomtembelea katika boma lake, pia kama mtoto alinipa mawasia, na wakati alipougua nilipomtembelea alikuwa ananiuliza, je, mchungaji, kazi ya Mungu inaendelea namna gani? Kumaanisha ya kwamba hata akiwa katika nyumba yake ile msukumo wa huduma ya Mungu ilikuwa ndani yake. Kwa hivyo sina wasiwasi ya kwamba mama amepumzikia kazi yake na atapata taji mbinguni. Kwa hivyo Mungu atutie nguvu, Mungu na sisi sote tulioachwa, Mungu awape faraja, na wale wengine sote tujue ya kwamba tuko safarini. Kila mmoja ajiweke tayari, akijua ya kwamba hii ni siri ya Mungu, ujui utaitwa lini, itaitwa lini. So niwe tayari, uwe tayari, na Mungu atajitukuza katika maisha yetu. Sawa, naomba familia muje na wachungaji mje mtuzunguke familia, tufanye maombi. Tukimaliza hiyo maombi ndio tutafanya body viewing. Kwa hivyo familia mkuje mbele na wachungaji, tuwe na maombi. Wachungaji, tukuje, wachungaji wote tukuje tuzunguke hii familia, tuombe neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nao.
Haijawa rahisi Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
Mimi nikuja na gari.
Rahisi
Tunaenda ule mzee anaitwa Kome, unamjua? Kome.
kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba,
Unajua Kome? Twende muoneshe. Kwake Mbarali.
umenibeba, nikawa
Angalia kuja. Changalie.
Naomba tu wachungaji, nyosheni mikono yenu, tamka jambo kwa ajili ya familia hii. Tunapozidi kulishuhudia jina la Bwana. Bwana alitupa, Bwana ametwaa, jina la Bwana likazidi kuinuliwa na kutukuzwa. Bwana akajaze pengo la mama, Bwana akasimame na wanafamilia, Bwana akadhihirike katikati yao. Jina la Bwana na Mwokozi wetu likazidi kutukuzwa. Nena tu mchungaji, najua wako wengi watakaosimama kinyume na jamii hii kwa sababu mama amepumzika, lakini ulinzi wa Bwana ukaweze kuwa juu yao. Nena jambo, faraja Bwana zikaweze kutawala jamii hii, nguvu kaonekane, pengo ambalo Bwana kumlaza mama likabaki, Bwana akaweze kulijaza katika njia zake za kipekee, maana hakika yeye ni Mungu asiyeshindwa na. Asante Bwana, uinuliwe na uhimidiwe. Pokea heshima na adhama zote, maana ni zako na ni wewe Bwana wetu. Asante maana Mungu, siku hii Bwana uliipanga, ni siku ambayo Bwana uliona ni vyema tutaweza tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako Bwana. Maana Bwana, hakika kazi yako haina makosa. Wacha Bwana ukatawale kwa jamii hii. Bwana umempumzisha mama, ila Baba umewacha wana na mzee. Ninaomba Bwana ukawape kusimama, wakamwangalia baba yao, na baba akazidi kuwa katika ulinzi wako Bwana. Onekana kwa watoto Bwana. Tunakataa migawanyiko yoyote ambayo shetani anaweza akaileta. Tunakataa kila vurugu zozote, kila matengano yoyote Bwana, tunazidi kuyavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, wacha ikafanike boma hili Bwana, wacha ikazunguke boma hili Bwana, wacha neno lako la uzima, neno lako la upendo, neno lako la umoja Bwana likatawale mahali hapa Bwana. Umewatenganisha na mama Bwana, amepumzika Bwana, nasi tunaomba Jehova, kila roho ya mama isiwasumbue, maana hakuna nafasi Bwana ya wafu na walio hai. Onekana na ukadhihirike Jehova, maana wewe ni Mungu na ni Baba, usiye na mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante Bwana, maana utatenda na utainuliwa Jehova. Kipindi ambacho kiko mbele yetu Bwana, ukatuongoze na ukatuonekanie, na mwisho mwema Bwana, tukazidi kushukuru na kulitukuza jina lako. Asante, asante Mfalme uishi milele, maana utatenda kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na hata kuamini. Amen. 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 Asante.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yesu, usiniache Bwana, usiniache, Yesu ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha body viewing, na ninaomba kama huwezi kustahimili usije, kama unaweza utakuja. Tutaanza na hii hema, upitie body viewing, utoe pole yako hapa, tukiandamana kwenda katika mji wake wa mwisho. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuanze hii hema, tukuje uviu, utoe pole yako, alafu tuzunguke tuende huko mahali ambapo mwili utapumzishwa. Familia na wachungaji hao ndio watu wa mwisho, ndio waandamane na mwili. Twangojea hii hema. Naona hawa hawako tayari, wacha tuanze huko. Watu wa Mombasa na Nio. Karibuni tuviu. Wajua mimi ni mtu wa kuangalia masaa.
Oh, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Oh, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Jemedari wangu nitashinda vita,
Sema jemedari wangu nitashinda vita.
nitashinda vita,
Jemedari wangu nitashinda vita. Jemedari wangu wewe
nitashinda vita,
Oh, jemedari wangu nitashinda Asema jemedari nitashinda Asema jemedari wangu wewe
nitashinda vita, nitashinda vita, nitashinda vita,
Jemedari wangu
nitashinda vita.
Kule mbinguni twangojewa na malaika.
Haleluya.
Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa.
Kule mbinguni twangojewa na malaika.
Twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa. Mbinguni twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa.
Kule mbinguni twangojewa na malaika.
Twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe. Tukifika huko tutawaona malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa.
Kule mbinguni
Twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa. Tutazunguka meza pamoja naye Yesu wetu. Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa.
Kule mbinguni
Twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe. Kule mbinguni twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa.
Kule mbinguni
Twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe. Kule mbinguni twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe kubwa.
Kule mbinguni
Twangojewa na malaika. Haleluya, twangojewa na shangwe. Vigelegele kwa Yesu.
Mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye.
Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Vijiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Ndio, ndio, tutaonana baadaye. Oh, nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh,
Maskini hakichagui kifo, mwanadamu mavumbi tu. Siku ya kufa kwangu mimi yaja upesi, ndugu zangu watauzunguka mwili wangu. Oh, hatimaye kifo kinampata mwanadamu, anasahaulika. Kifo hakina huruma kwa yeyote, tajiri maskini, hakichagui kifo, mwanadamu mavumbi tu. Siku ya kufa kwangu mimi yaja upesi, ndugu zangu watauzunguka mwili wangu. Wo. Tena pendeza, lakini mwisho wake kaburini, mwisho wake mwili wa mwanadamu ni mavumbi, kifo kimeua watu wengine, ndugu zetu duniani kote ni kilio ya uchungu sana, kifo kimeua ndugu zetu, mwanadamu yeye tena pendeza, lakini mwisho wake kaburini, mwisho wake mwili wa mwanadamu ni mavumbi, kifo kimeua watu wengine, ndugu zetu duniani kote ni kilio ya uchungu sana, kifo kimeua ndugu zetu.
Lazima kila nafsi ionje mauti kwa sababu ya dhambi ya Adamu na Hawa walipokula matunda ya mti ambao Mungu alisema ukila Adamu utakufa, lakini hawakutii sauti ya Mungu, ndipo kifo kikaingia ulimwenguni kote. Mwanadamu ulitokana na mavumbi, mavumbini utarudi. Mwamini Yesu kabla kifo hakijakupata. Adamu hakutii sauti ya Mungu, ndipo kifo kikaingia ulimwenguni kote. Mwanadamu ulitokana na mavumbi, mavumbini utarudi. Mwamini Yesu kabla kifo hakijakupata.
Utakula mboga za kondeni siku zote, kwa jasho la uso wako utakula chakula mwanadamu, hata utakaporudi mavumbini mwanadamu, kwa maana umavumbi wewe, mavumbini utarudi. Utakula mboga za kondeni siku zote, kwa jasho la uso wako